Lao hapa Azam Complex. Nimekutana na mama. Bana mama, mapema sana mmeshapiga vinjunga vyenu, mmekuja kwenye Aziz Ki Day. Vipi, mnashinda leo?
Tunashinda.
Ha?
Tunashinda.
Mbona mnajiamini hivi? Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi Waarabu wala watu wadogo sana wale pale.
Watoto?
Wadogo sana kwetu.
Ah bwana.
Yeah.
Wabingwa wa mabingwa kule kwao pia.
Iye kwa kwao wale mabingwa sisi hatungewafunga nyumbani kwao. Afu hapa nyumbani tunakalisha kwetu sasa tunamaliza kazi.
Nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Basi watani zenu wanasema mnafunga timu mbovu tu, yani hamna chochote, hizo wabovu wabovu hawa.
Sasa kama wanasema si wabovu, wao wasubiri kesho, jambo lao kesho. Wale pale watatolewa. Afu sisi tutabaki. Kwenye makundi waliishia nusu, sisi tukaingia moja kwa moja mpaka tukamaliza jambo letu. Wakatufanya filigisi tukakosa kuchukua kombe letu. Hii hapa sasa. Hii hapa tunaenda mpaka finali.
Yaani kwamba Simba kesho anatolewa.
Kesho wakicheza anatolewa kwa sababu timu yake mbovu. Naona wanamtegemea mchezaji mmoja tu, Inonga ndo kaumia.
Bwana.
Chama ndo huyo anategemea timu yake mbovu, hauna muunganiko mbele na nyuma wala nini.
Hamna mambo ya kuombeana, sijui mambo ya utaifa.
Sasa tumwambie mtu yoyote, mtu afe, kila mtu na timu yake.
Wewe.
Yeah.
Hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Mama, una uzalendo.
Sisi hatuna majirani. Unaona jezi? Tukikutana jezi tunaheshimiana, tunapiga heshima tu hizi. Lakini wenzetu mwekundu tuna time nayo wala kimbizi.
Basi wenyewe wanaiponda Aziz Ki Day, wanasema mnavaje vinguo vifupi hivi kaptula.
Sasa Aziz Ki tunamkabidhi ufunguo. Leo timu yako leo anafunga magoli yake mawili, anafungua titi titi anaingia ndani uwanjani pale. Wale Waarabu wanakalishwa chini. Ana goli zake mbili.
Wanasema kuvaa vikaptula kama vile mnajaibisha hivi.
Hatujaibishi, kwani Aziz Ki anajaibisha? Yule mtoto wa kiume yule, rijali ana familia yake, watoto wake wawili na mke. Hili ni mavazi tu kama mavazi mengine.
Kwa hiyo wanaosema au sijui nini.
Wanasema ni wajinga, kwao hawana ndio maana.
Kwa hiyo wanaonea gere.
Wanaona wivu. Sio mwenzangu kapaa.
Naona dada, naona umepiga kinjunga mwenyewe. Mapema sana miguu inawaka mafuta.
Limekolea futa kama unavyoona.
Wanaosema sijui nini wala nini.
Hamna kitu. Hawana maajabu.
Bana ngapi huko sasa
Hatutoi kiki, hatuzungumzii mtu, tunajizungumzia wenyewe tu sasa hivi.
Wanataka kiki wenyewe.
Wanataka kiki. Washaona kwamba kila mambo yao yanayofanya yanafeli, kwao wanataka kututumia sisi, yani tuwapaishe. Sasa hivi hatutoi kiki. Kila mtu azungumze vyake.
Wananchi hamtaki kutoa trend kwa mtu.
Hatutoi trend kwa mtu sasa hivi.
Kesho na wenyewe wana jambo lao lakini.
Yani kwanza jambo lao la kesho wewe unaliona linazungumziwa wapi? Yaani jambo ni leo, Aziz Ki Day leo. Hakuna sijui unyama sijui nini, hakuna kimya. Jiji linazungumzia Yanga tu sasa hivi. Yaani Yanga ndio Yanga.
Mchezaji gani ambaye unampenda sana Yanga? Yaani ukimwona unasema da huyu jamaa hatari sana.
Mchezaji ninayempenda. Yaani mimi nawapenda wote wote.
Mama unampenda?
Wachezaji
Max.
Max.
Yeah.
Ona mama amechagua mmoja. Inawezekana kuna mmoja anasema huyu hatari namkubali sana.
Mimi nampenda Konkoni.
Konkoni.
Yeah.
Konki Master.
Yeah, Konki Master.
Kwa nini sasa Konkoni?
Na yani nampenda. Yani kwa kifupi mimi wachezaji wote wa Yanga nawapenda. Sema nimchague nampenda sana. Nampenda sana Hafiz. Yeah.
Na leo natamani umuone akiwa ndani.
Yaani natamani atupie na yeye, yani atupie goli.
Wanamponda mwenzao wanasema mmeuziwa pale Galasa kwa Konkoni hamna kitu.
Kweli, sio kweli. Bado wataona tu. Mambo bado.
Wampe muda.
Na wampe muda.
Haya mama, sasa mkimaliza hapa hatua ya makundi vipi mnajionaje kwenye ligi? Mnatoboa na kwenyewe? Wamesajili wenzenu wenyewe wanasema mwaka huu hamna kuondoka na kikombe.
Sasa kikombe tunachukua kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sisi tuko juu. Tuna magoli mengi.
Kweli.
Sisi tuna wachezaji bora, tuna timu bora, tuna yani vitu vyote tunazo sisi hapa. Naona wale wenzetu wanatapatapa. Yaani unajua kuzama kwenye maji mpaka mteja kukokoa sio leo. Kwa wale pale wako kwenye maji wanatapatapa, sasa wenzao Azam watoto wenzake. Naona? Wazana yani timu ndogo ndogo wachezana sisi hapa level juu. Tunasubiri tukutane nao kesho kutwa.
Hiyo Novemba mnawataka.
Yeah, tunasubiri kwa hamu wale pale.
Wanasema mmewashinda Tanga.
Maajabu wale pale. Kaka wale pale na maajabu watu wadogo tu wale.
Tanga yenyewe imetushinda.
Wanasema mmewashinda Tanga huku mtawaweza kweli da?
Pale walibebwa tu. Kwani na maana nini? Pale walibebwa. Tulipiga mpira mkubwa pale Tanga. Tukafika hapa nyumbani. Watatuona sasa hivi. Wenyewe wanatuogopa. Sema Yanga kubwa, Yanga nini? Wanatuogopa wenyewe.
Na wale wachambuzi walikuwa wanasema sijui Yanga bila Feitoto haiwezi kutembea, unawaambia nini?
Wale hapa naambia ni wanoko. Kwanza naambia kina Edokumembe, akina nani wale? Akina Edokumembe. Edokumembe nani wale wanaitwa nani? Wale wa Azam. Wa nani wachambuzi
Wane.
wa nani hao bwana?
Wa EFM.
Wakina Wasafi.
Edo Kumembe.
Wale pale waambie hivi, Abdalla yule pale amwambia ache onoko. Yanga tunaipenda, Yanga inapita mpaka finali ile pale.
Namtumia salamu zangu sisi yule pale sina namba zake, anapochambuga mpira mimi sikupendaga mimi yule pale. Anachambua vibaya, tukana sisi Yanga sana yule pale.
Anasema vibaya.
Yule si Simba?
Sema nini? Sema nini?
Kumbe yule ni Simba.
Yule Simba.
Sema
Habari zake mnazo tayari.
Tunazo, tunamjua yule Simba. Lakini sasa sisi hapa
Sema nini? Anavyotusema vibaya ndio anatufanya, yani anatutia hasira ya kufanya vizuri. Yani kadri anavyotusema vibaya ndio anatutia hasira ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi haitusumbui, aendelee tu kutusema vibaya.
Waendelee.
Yeah.
tunapiga mawimbi tunaondoka zetu sisi.
Yeah.
Bana, kila heri huko ndani.
Asante.
Asante sana.
Leo siku ya kimataifa ambapo wameita Kidei. Niko na Ali Yanga, na kwaje ndugu?
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kinjunga mapema sana.
Bwana, Kinjunga Day, Azizi Ki Day, Mifunguo Day na mijezi jezi mingi kama Kimli Day, kila kitu day. Yani leo day day tu.
Nimesikia wanaposema, wanasema kama vile mnatembea uchi, mnajidhalilisha vinguo vifupi sana hivi.
Kama tungekuwa tunatembea uchi hata sheria za nchi pia zingetufungia, zingetoa tamko. Sisi hatujatembea utupu. Yaani issue ni kwamba hatujatembea utupu. Si mmeona jamani, hiki nimekipandisha tu. Kuna kitu ambacho kinaonekana cha ndani hapa.
Mapaja wanasema hivi vitu vya ndani.
Mapaja kawaida tu haya. Hapa unaona sema wese tu limefutika, hivi vitu vya kawaida tu. Yaani hivi vitu vya kawaida tu. Akivaa mzungu inaonekana kawaida. Tukivaa sisi Waswahili nini sasa? Watulie. Hii Aziz Ki Day itapita itaisha. Kwa hiyo tukienda kupaka mabichi watasemaje na Pacome Day ukienda saluni oya kama kawaida.
Hiyo Pacome Day ina maana.
Imeisha hiyo.
Vipi Waarabu wanachomoka leo hapa?
Waarabu lazima tunawapasua. Yaani tunapiga nje ndani kwa sababu Yanga sasa hivi ishazoea kushinda nje ndani. Yaani inapiga nje ndani. Tulianza hivyo sehemu nyingi tofauti tofauti. Tumeona hata msimu uliopita kwenye CAF Confederation ile tulikuwa tunashinda nje ndani hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi sasa hivi kawaida yetu si kushinda nje ndani. Tumemfunga nyumbani kwao kule Kigali, uwanja ambao alichagua aliona kwake unamfaa, tukampasua goli 2. Kwa hiyo amekuja hapa Chamazi, amekuja kwenye uwanja Yanga Complex Chamazi. Lazima Yanga Complex Chamazi.
Yaani mmeubadilisha jina ile Azam muondoke.
Sisi ndio tumebadilisha kwa sababu hata ili kombe la klabu bingwa fainali yake tutaichezea hapa. Kwa hiyo kuanzia mechi zote tunazocheza hapa inatakiwa itwe Yanga Complex Chamazi. Ehe. Kwa heshima na taazima ya nchi yetu. Kwa sababu hii nchi ambayo mama anaiongoza anataka timu zenye mafanikio, anataka tuzungumzie duniani tofauti tofauti. Si umeona sasa hivi tumepata nani ya AFCON kushiriki kutumia viwanja wetu. Kwa hiyo sasa kama tumeheshimishwa na sisi lazima tujiheshimishe. Kwa hiyo fainali ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza toka dunia ya mpira ianze Tanzania hii itafanyika hapa. Itafanyika hapa.
Una uhakika kuna mabingwa huko?
Tuna uhakika kwa sababu hata kipindi kile tunacheza CAF Confederation watu walisema kwamba hatufiki mbali, safari yao imeishia hapa, mwisho wa siku US nani wale sijui US Monastir tukampiga nyumbani kwako, sijui klabu African tukampiga nyumbani kwako, tukamgaragaza pale pale goli moja tu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tuna kikosi bora, tuna kikosi imara, tuna uongozi bora ambao unaongozwa na rais kijana Engineer Hersi ambaye anatamani kwamba hii Yanga iwe inafanya mapinduzi kila siku. Anatamani Yanga iwe na mabadiliko makubwa. Yaani sasa hivi hapa tunavyoongea hapa tayari kashaanza kuwaza msimu unaokuja kwa sababu kwenye ligi si nyumbani tushamaliza.
Yaani nyie mshamaliza msimu huu mnaanza kuwaza
Ligi tushamaliza. Mvua ya kwanza ndio ya kupandia. Sisi tushamaliza tayari. Ukikutana na Yanga sasa kama unaenda feri, line lazima utoke na shombo. Yaani ukikutana na Yanga kama unaenda kwa fundi seremala lazima utoke na vumbi. Ndio.